Nilikupromise pia kwamba huenda show ya Diamond Mwanza ikawa na maajabu mengi tu na vitu vingi ambavyo wewe hujavitegemea. Sasa hii hapa ni moja kati ya surprise nafikiri, au moja kati ya kitu ambacho wengi hatukukitegemea, kama Zuchu huenda atakuwepo kwenye show hapa na kuweza kuperform na Chibu mwenyewe pale stejini. Sasa hii hapa nimeona pia watu wengi wanasema ni pigo kwa mke mwenza, ambaye sasa hivi wengi tunajua kwamba mke mwenza bwana ni AALIYAH ambaye yuko pale Wasafi. Hawa ni wafanyakazi wa bosi mmoja, lakini penzi linawatenganisha mpaka sasa hivi. Unaona Zuchu na AALIYAH hawako na urafiki tena. Mwanzo walikuwa na urafiki mkubwa tu, lakini sasa hivi unaona hakuna hata ambaye anaweza kushare kazi ya mwenzake. By the way pia hongera kwa Chibu baada ya kufanya show kubwa, lakini pia watu wameweza kuenjoy. Na hii surprise ya kumpandisha Zuchu pia ilikuwa moja kati ya kitu ambacho watu wengi nafikiri wamekipenda. Sasa tatizo limeanzia hapa ambapo watu wengi wanajiuliza sana kwa nini Zuchu amekuwepo Mwanza, ikiwa ni miongoni mwa wasanii wengi tu kutokea pale WCB, lakini anaonekana Zuchu tu kwa sababu kulikuwa kuna uwezo wa kuwepo pia wasanii wengine kama kina Mbosso, Lava Lava, Queen Darleen, lakini Chibu yeye amekuwa kila sehemu anazoenda mara nyingi anachagua kwenda na Zuchu tu. Hii ndiyo imekuwa gumzo, watu wengi wanasema hili penzi inaonekana kweli limepamba moto, lakini pia Zuhura mwenyewe amekuwa hayuko tayari kukaa mbali kabisa na Diamond Platnumz mwenyewe. Mara nyingi amekuwa anatamani ambapo Chibu yupo basi yeye pia anakuwepo. Ni juzi tu ametoka Nigeria, lakini ametua Tanzania and after that hajapumua, tunamuona tena yuko Mwanza, ingawaje pia yuko na maumivu pale mguuni, tuliona maumia na alivyorudi pia tukaonyeshwa nyuzi zile ameshonwa gotini, lakini hiyo imekuwa si sababu ya kumpelekea yeye kubaki nyumbani. Imebidi ya shift kutoka Dar mpaka Mwanza kwa ajili ya kumsapoti mtoto wa Bi Sandra. Lakini pia story nyingine ambayo iko ndani kwa wale wazee ambao huwaga wanajiita wazee wa kutoa zile za ndani, inasemekana bwana kwamba binti hata hoteli ambayo alikuwa amelala ndio ile ambayo Chibu amelala. Kuna video clip ambayo aliposti mapema akiwa kwenye ile hoteli ambayo Chibu amelala pia, ili kwenye akaunti yake pale. Watu wengi mwanzo walijua ni Chibu mwenyewe, labda baada ya kuwa ameishoot pale kwa kutumia simu yake, maybe ndio Zuchu alikuwa ameipata na yeye akawa ameshare, lakini baadaye unakuja kugundua kwamba kumbe yeye pia alikuwepo pale hotelini na zile video clip ni yeye alikuwa anazichukua kwa mkono wake. Kwa hiyo wengi wanasema hiki ndio kitu ambacho kinampa wakati mgumu ama hasira AALIYAH pale ambapo yeye anakuwepo amebaki Dar es Salaam, kwa sababu yeye hafanyi mziki, kwa hiyo inamuia vigumu kuwa karibu na Chibu, japokuwa taarifa ambazo zipo wengi wanasema bi mkubwa anamuelewa sana AALIYAH kuliko Zuhura. Kwa hiyo imekuwa ngumu kwa sababu hata bi mkubwa Mama Dangote mwenyewe wakati ambao huwa anamposti Zuhura ni pale tu ambapo anakuwa amefanya shows kusupport biashara, kwa sababu ni biashara ya mtoto wake. Utaona pia hata jana ameposti pia show ya Chibu pamoja na Zuchu, lakini wengi wameguswa nafikiri, au watu wengi wamekuwa wakifuatilia pale ambapo Chibu ana perform stejini yuko na Zuhura, wanafuatilia yale makumbatiano yao, vile ambavyo wanakuwa wanaangaliana. Watu wanawafuatilia sana, ndio hapo watu wanajua kwamba hawa watu kuna kitu ndani yao. Ziko baadhi ya picha ambazo zinaonyesha kwa karibu ukiwatizama namna ambavyo wanakuwa wanaangaliana, lakini pia Zuchu ni kama yuko na hisia nzito sana na Diamond Platnumz. Mara pale ambapo anakuwa yupo naye karibu, utaona namna ambavyo anakuwa kama analegea hivi. Sasa wengi wamezungusha viduara kupitia hizi picha ambazo zinapita kwenye mitandao za Zuchu pamoja na Chibu, lakini dauti kubwa imekuwa kwamba kwa nini kwa wasanii wote Zuchu ndo amekuwa anamsindikiza Chibu zile sehemu. Unaona hata kwenye gari wanashuka wote, kitu ambacho watu wengi hawakutegemea of course kuona kama hata kwenye ile gari ambayo Chibu alifika nayo pale ukumbini kwa ajili ya show atashuka na Zuhura, lakini baadaye tukaona ameweza kushuka naye kwenye gari, walikuwa pamoja na ameenda kumwacha kule backstage, yeye akawa amepanda jukwani kwa ajili ya kufanya kazi yake, na baadaye Zuhura anaonekana anakuja kupanda jukwani, wanaimba ngoma yao. Chibu yuko na ngoma nyingi ambazo amefanya na wasanii wa Wasafi pale, lakini amekuwa hashirikiani nao kwa karibu kama ambavyo amekuwa akifanya. Zipo ngoma ambazo amefanya na Mbosso, Unajua Oka ni ngoma ambayo amefanya na Mbosso Khan, lakini Mbosso hakuwepo time hii hapa. Zipo ngoma pia amefanya na Lavalava, lakini Lavalava hakuwepo. Zipo ngoma amefanya na Rayvanny, hatumuoni pia. Kwa hiyo utakubali pia kwa kuna namna ambayo watu wengi inawachanganya kidogo kwenye huu karibu ambao wanakuwa nao, kwa sababu jibu ambalo wao huwa wanalitoa ni kwamba wako na urafiki au wako na ule ublaza au mtu na bosi wake. Juzi tu tumeona kuna zawadi ambayo Chibu ameinunua kwa ajili ya Zuchu, ilikuwa ni miwani. Lakini pia ukiachana naye kumnunulia miwani, kuna zawadi nyingine ambayo alimpa Zuchu wakati yuko Nigeria ya maua ambapo aliyaposti pia. Na ya juzi miwani ndio amezungumza kabisa kwamba anamshukuru Diamond Platnumz kwa zawadi ile ya miwani aina ya Mazda ambayo alikuwa ameinunua kwa ajili yake. Kwa hiyo utaona kwamba hapa watu kujiuliza maswali sio kwamba wanapenda, ila imetokea kwa sababu ni vitu ambavyo vinafanyika na wao wenyewe wawili. Kwa hiyo inawapa watu wakati mgumu kwamba why, why, why. Lakini nafikiri mwisho wa siku jibu litapatikana. Tuendelee kuwa wavumilivu kwa sababu wameamua kutuchezesha. Wanasema mapenzi hayana siri bwana. Endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, see you next time.